Be honest ni kwamba kitu nilichokuwa na kipicture ni tofauti kidogo na kitu ambacho kimetokea.
You don't need to be understood. Yani hakuna haja ya wewe watu kukuelewa. Watu wana ile sense ya kwamba
Tunataka kufanya vitu ambavyo kiuhalisia ni vitu vigumu, kwa sababu advantage ya kufanya vitu vigumu ni kwamba
watu wengi huku nje wanafikiria kwenye ile formal system au ile way ambayo inaeleweka kwenye jamii. Sasa acha nizichambue njia ambazo zinaeleweka kwenye jamii ili nikusaidie, lakini sina maana hizi njia ni mbaya.
Masaa mangapi natumia? Matatu manne.
Masaa 4 Dodoma, hamna ndege hapo.
Morogoro tunatumia masaa mangapi Morogoro? Matatu manne.
Twende kutokana na pesa tutakayokuwa nayo tu. Mnaniruhusu nikae mbele niwaongoze?
Sawa, tujitahidini Morogoro masaa 4, chini ya 4.
Poa poa. Mimi nitakaa mbele, nikipigwa faini nitakuwa nawaambia.
Saa 12 tu Morogoro, saa 12.
Saa 12 sasa hivi ni saa 8 kasoro, masaa hayo ni masaa 4 5. Mariki hiyo inawezekana?
Morogoro inawezekana, tuwahi tu ile foleni hapo kuanzia Kibao huko mbele mbele.
Basi ana noma, afu ile foleni kweli ikishikaga inakuwa ni noma.
Hapa ni baada ya kuimaliza Manyoni. Tulifika mahali tukapata changamoto kidogo. Amsha alikuwa mbele yangu na kwenye kuwa mbele yangu alipiga kitu fulani hivi barabarani kikaruka. So kilivyokuwa kinatua na mimi nilikuwa nafika kikagusa bampa yangu. So kikafanya bampa ikalegelegea pale na baadhi ya vitu huku chini vikawa vinaning'inia ning'inia. I mean, vikawa vinaburuza, ikawa inatoa sound mbaya sana. So we wanted to find some solution ya muda mfupi tu ya haraka. Ndio maana hata hatukuhangaika kufungua mizigo, kutoa triangles na vitu kama hivyo. Tutafute solution ambayo haitatukava tu mpaka tufike the next town. Hapa ilikuwa ni mbele kidogo ya Manyoni. Tulipitia njia ya Tabora, so tukawa tunaelekezana hii njia huko mbele ilivyo, mabonde yalivyo, nani wakae mbele, nani afate, pesi tutakayoenda nayo. Kiukweli nilikuwa nawaomba kwamba nisikae mbele, maana nikikaa mbele wananilalamikia sana kwamba nawakimbiza. Ila it was fun, it was fun, lakini na hiyo tatizo lilikuwa dogo sana, na mwisho wa siku tulipata solution, safari ikaendelea.
Wazee mnanisikia, mtakuwa mmeniacha mbali.
Ndugu zangu wako wanafuatilia GJ. Kiukweli inawapa maumivu. Naona pia ina reverse, watu hawana amani kwenye safari. Nimeambia waseli wamekataa. Nimeambia waseli wamekataa na tutakutana naye Kiseli. Sasa tumeshakata kilomita kama 400 hivi kutoka Dodoma mpaka sasa hivi. Hapa tunaimaliza maliza Tabora. Naenda kutafuta kwa mbele. Of course safari hii imekuwa na changamoto vyake. Tumeumia kidogo kwenye gari pale, lakini all is good. Bado tunapambana. Mwanza we are coming, na I'm pretty sure Mwanza inaenda kuwa ya moto sana. Inaenda kuwa ya moto sana.
So tuko kwenye Let's Impact Million Tour and trust me, kuna watu wengi sana maisha yao yanaenda kubadilika. Kuna watu wengi sana maisha yao yanaenda kuwa kama ambavyo hajawahi kuwa milele. And one thing about this tour, sio tu kwa ajili yetu labda kusafiri na kukutana na watu, hapana. Ila pia moja kati ya vitu ambavyo tumevizingatia ni kushare value on the way. Na leo nina kitu cha msingi sana cha kuongea na wewe. Unajua kuna vitu kama vijana tusipokumbushana, ukiwa mwenyewe hivi ukikaa ndani huwezi ukafikiria kwamba this makes sense au nifanye hivi au nisifanye hivi, you can't remember it anyway. Lazima tukae chini tuambizane kwamba this is how life is supposed to be. Mimi leo nina kitu kimoja. Hivi unafahamu ya kwamba tumetoka kwenye zama ambazo you have to be understood. Yani watu wengi wanachokijaribu sasa hivi wanatafuta namna ya kueleweka na jamii kwamba nimefanya kitu fulani, this is the formal way. Sitaki kwenda direct kwenye kitu kimoja ili mtu asije akasema brother alisema tusifanye kitu fulani. Hapana, that's not what I want to do. What I want to tell you is that you have to just do things that make sense in your mind and not to everyone. Unajua sasa hivi ukifikiria biashara au ukimuuliza kijana unafikiria biashara gani, anakwambia nafikiria niuze, ninunue X niuze Y. Yani anunua maybe I change product into money, then money into, I mean money into product, then product into money again. Then hiyo hiyo process kama ambavyo tumezoeleka kwamba toka from zama huko kulikuwa kuna barter trades na vitu kama hivyo mpaka tulipofika mahali ambapo watu wanabadilisha kupata hela. That's what people tries to do. And trust me, it really wengi niseme inawatokea puani. Inatokea puani kwa sababu sasa hivi dunia inaenda kwa speed kinoma. Yani dunia inaenda kwa speed to the point that kuna vitu mimi mwenyewe nikikaga chini vingi tafakari what I'm thinking na nakuwa naogopa kwamba hichi kitu tusipokuwa makini kitakuja kututoa knockout. Kitakuja kututoa knockout kinoma. A lot of people tries to be in the room whereby familia itaelewa kwamba fulani ni muuza nyanya, fulani ni muuza mkaa. Mimi najaribu kuongelea muuza kwa sababu we are speaking of the things to do in life, lakini kuna vitu vingine hata hujafika kwenye kuuza au kununua au kwenye kusika, vitu tu vingi watu wengi wanavifanya tu ili waeleweke na jamii. It's not supposed to be that way. Ngoja niende kwenye point moja kwa moja. Point ya kwanza nataka ujue ni kwamba no one ambaye akikuelewa anakuongezea chochote. Like there is no way. Yani watu wakikuelewa kwamba okay, tumekuelewa wewe sasa hivi ni mfanyabiashara unauza vocha tuseme, kwamba atakuongezea chochote, kwamba lazima atakuja kununua vocha zako. Hapana. Yani mtu anaweza akakuelewa akabaki kukuelewa na maisha yakaenda. But at the end of the day wewe unahitaji kufanya matokeo. So ukifanya vitu ili watu wakuelewe, it doesn't add anything. Juzi tulikuwa tunaongea, tunapiga story na brother Ambisali, nikawa namwambia kwamba at the end of the day kuna biashara nyingi tunazifikiria au project nyingi tunazifikiria, kiukweli mpaka uje umuelezee mtu akuelewe kwamba hii project itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, tutatengeneza hela baada ya miaka 10 ambayo ina make sense. Mtu anaona hiyo hela mimi ningechukua nikaenda nikafungua duka langu la mchele nikapata matokeo. Lakini si kuna namna ambavyo tulikuwa tunafikiria, nikamwambia hivi unajua at the end of the day tunabidi pia tufikirie both sides kwamba tufikirie kwenye biashara zinazoeleweka au tu biashara ambazo nyingi tumezifikiria ambazo mostly hazieleweki. Na ndio maana mimi nakukumbusha kwamba you don't need to be understood. Yani hakuna haja ya wewe watu kukuelewa. Watu wana ile sense ya kwamba ili nitengeneze pesa, kwa chanzo na kueleweka. Kuna point namwambia ambao watu wana ile sense kwamba you must sweat so much, you must get in pain so much to make a certain amount of money. Akiona kazi, biashara au mchongo wote ambao hapitii hivyo vitu viwili, kwamba kuumia sana, kuchoma sana, yani au niseme hivyo kupoteza muda sana, anaona kama huu mchongo unaweza usije ukanitoa huko mbele, kwa sababu tu maybe huo mchongo unamhitaji akae kwenye deski, huo mchongo haumhitaji atoke ndani. Mimi na wanangu, yani akikuelezea vitu anavyovifanya, anafanya survey za online tu. Yani yuko zake ndani, unafanya nini? Ah, mimi nafanyaga tu survey za online. In real sense, ukikaa hivi ukifikiria, survey kweli unatengeneza hela ya kuishi, lakini in real sense mwana anaishi kinoma. Mwana anatengeneza maisha, yani Yani without even bothering kwamba eti kuna siku atakuja kukosa kodi, kuna siku atakuja kuishiwa labda, hala ateseki hivyo vitu na anaishi kwa sababu tu anafanya kitu fulani hivi ambacho watu wengi huku nje hawafikirii kama kina make sense. Watu wengi huku nje hawafikirii kama ni kitu fulani hivi ambacho anaweza kukifanya. Watu wengi huku nje wanafikiria kwenye ile formal system au ile way ambayo inaeleweka kwenye jamii. Sasa acha nizichambue njia ambazo zinaeleweka kwenye jamii ili nikusaidie, lakini sina maana hizi njia ni mbaya. Njia ya namba moja, utataka usome, umalize, upate kazi kama ilivyo ada na kama ilivyo kwa watu wengi ambavyo inaeleweka. Lakini in real sense unaweza ukasoma hiyo elimu yako na ukafanya kitu kingine kabisa. Sisemi kusoma na kumaliza kupata kazi sio kitu kizuri, hapana. Nachojaribu kukisema ni kwamba hiyo ni njia ambayo kila mtu anatamani kichwani kwake, this house is supposed to be done. Njia namba mbili, mtu atataka afanye biashara, na biashara zilizoko kwa watu ni biashara, kwa akilini mwao ni biashara mbili tu. Biashara ya kwanza, kuchange money into product, product into money. Biashara ya pili ni ataamua labda auze service, let's say afungue car wash, afanye kitu fulani, of which is fine, it's fine kabisa kufanya hivyo vitu, lakini we should think out of the box, we should think out of the way ya kusema kwamba ndio kuna kuuza nyanya, lakini leo hii kwa mfano leo hii sasa hivi kuna information business, kwamba kuna watu wengi sana wanatamani kufanya kitu fulani na wanatamani kujua vitu fulani, lakini they are not ready to dig so much deeper, kufanya research, kuumia sana. They just wanatamani kutafuniwa. Unaweza ukafanya hicho kitu, unaweza ukatafunia watu, lakini mtu ukimwambia mtu leo hii kuna information business, do information business, tafuta information ambazo unaweza ukaziuza au ukamuuzia mtu na zika make sense kwenye maisha yake na zikamsaidia kabisa akapata matokeo, atakwambia hicho kitu kama hakifanyi kazi. Kwanza ni ngumu sana kuamini kwamba hicho kitu kinaweza kikampa manufaa au hicho kitu kinaweza kikampa matokeo. Most of the time hawezi kuamini. Most of the time ataishia for the fact that hebu ngoja tu nifikirie biashara ya maana ya kufanya, as if ile biashara sio ya maana. Lakini kuna watu tumeona, mimi nikupe tu mfano, kina Alex Hormozi, kina Imani Ganzi, wanatengeneza millions, millions of money and they just sell information. Sisemi sasa na wewe ufanye exactly kama hicho, lakini najaribu kuonyesha kwamba this world is you supposed to think out of the box right now, sio kwenda kwenye normal ways. Normal ways, they are cool, normal ways, they are very possible, normal ways can change your life, but trust me, hata siku hizi normal ways zimekuwa ngumu kuliko ambavyo ilikuwa siku zote, kuliko ambavyo hizo zama ambazo tumeishi. Leo hii ukifungua duka au ukifanya biashara na ukafanya kwa kurelax relax bila kuintegrate baadhi ya vitu ambavyo ni vinaendana na wakati, itakuchukua muda sana kutoboa, yani itakuchukua wakati sana kuona matokeo. Lakini zamani ilikuwa mtu akifungua duka, au zamani tuchukulie mfano tu kwenye elimu, zamani ilikuwa ni kwamba hujamaliza shule, wazazi washapata, kuna ofisi fulani huko Maswa huko haina meneja wa nini, unamaliza shule unaenda kuwa meneja wa hiyo ofisi. Lakini leo hii ni watu wangapi ambao wewe unawafahamu personally? Mimi na ndugu zangu ambao nawafahamu kabisa, it's like 3 to 4 5 years and they have their vyeti na vitu kama hivyo na wanatafuta kazi. Sisemi sasa watu wasitafute kazi, najaribu kusema kwamba wakati unafanya kitu chochote, whether uko shule, unafanya biashara, try to think out of the box, try to think out of normality. Tumetoka kwenye zama ambazo you have to get so much sweat, you have to, yani unatakiwa ufanye vitu kwenye hali ambayo ya kuteseka. Sisemi kwamba kuna kuteseka na kuna bidii. Kuna watu wanafanya vitu kwa bidii na wanapata matokeo, lakini kuna watu wengine wanaamini kwenye kuteseka na sio kwenye bidii. Yani wanaamini kwamba yani either nikabebe mchanga mahali nikafyatue matofali ndio nipate matokeo. In real sense it's not that way. It's not that way hata kidogo yani. So make sure kama kijana, kama mtu mzima ambaye unasikiliza video hii, sit down and think kwamba hichi ninachokifanya, maisha niliyoyachagua, njia niliyoichagua, je, kuna namna ambavyo naweza nika think out of the box ikawa bora zaidi? La sivyo, in 2 years time you will come and remember this video. In 2 years time utakuja utakumbuka, utasema ah, Brother Mike alisema kitu fulani, alisema kitu fulani kwenye video fulani. Leo hii ningefikiria nje ya box ningekuwa nimeachieve vitu fulani.
Na hii I'm not saying this ili ni kulaumu au I'm not saying this ili ujisikie vibaya. I'm saying this for a fact kwamba najua kuna vijana wengi huko nje wako sehemu fulani wamekaa, amerelax just because he has a certain certificate, ana uhakika wa wazazi, ana uhakika watu fulani watanitafutia connection za kazi, ana uhakika kwamba nina kabiashara kangu leo hii kanaingiza milioni, but in no time hiyo biashara inakuwa, yani in no time hiyo biashara usipofikiria nje ya box, in no time hiyo kazi usipofikiria nje ya box, ndani ya miaka 4 5 things are changing very fast. To speak tu kwenye kuna video fulani hapa nimeongelea masuala ya AI, tutaiupload, lakini speak of vitu kama AI. Yes, juzi tena kabla hata ya video yangu kuna video hapa tulikuwa The Arthur Mukami alikuwa anasema kama videographers, photographers, sasa hivi AI nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona jinsi ambavyo AI ina produce videos za kutosha. Mnaona jinsi ambavyo teknolojia inachachamaa. Na sio hivi vitu havitokei kama nanilia. Mwaka nyuma AI ilikuwa haitengenezi video. Mwaka nyuma AI ilikuwa inafanya vitu vichache. Sasa hivi inafanya vitu extra. So that means 5 years from now it's going to be a hell of a different story. Kama umestick within a box ya kusema kwamba nitafanya XYZ and you don't want to do things out of your way and you don't want to wake up, trust me, it's going to cost you. It's going to cost you kinoma. Wakati tunaandaa hii tour ya Let's Impact Million, we had a lot of things to do, na kwenye vitu ambavyo tulikuwa tunafikiria ni kwamba kuna vitu ambavyo tunafanya ni vya kwetu, like for our own benefits, lakini kuna vitu ambavyo tumeshajiwekea dhamira ndani kwamba sisi kama sisi Intelligence FX ni jukumu letu ku make sure kwamba kuna watu fulani watakaa watasema, da, kama sio Brother Mike kusema kitu fulani maisha yangu yasingekuwa hapa. Kuna watu fulani watakaa watasema, Brother Mrisali kuna siku alisema hichi kitu kilibadilisha maisha yangu. So tukaweka vitu chini na tukaona kabisa kwamba kuna namna fulani tunaweza tukafanya haya mambo, tukafanya A B C D E F G, na yakatupa matokeo, na kuna namna fulani tunaweza tukafanya yakawapa watu wengine matokeo. Ngoja nikupe mfano. People think that this is enjoyment. Like we are going for 3,000 kilometers, yani kilomita 3,000. We are driving tu, tunaenda, tunaendesha, tunafundisha, and all that way we are documenting, tunafanya vitu. Unaona hisi tu maandalizi ya kufanya hicho kitu, namna ya kufanya hicho kitu is enjoyment. Sio enjoyment hata kidogo. Ni kazi, ni mnachoka, ni mnaumia, na kiukweli ni kitu ambacho tungekuwa, yani tungeambiwa kwenye vitu vyenu mnavyopanga kuvifanya mwaka huu, tuwape uwezo wa kufanya kitu fulani au tuwape uwezo wa kufanya kitu fulani. Hichi kitu kama ingekuwa tu ni yale maamuzi ya sisi kujipenda sisi, tusingechagua. Ila tuliamua ku think out of the box na kuona kwamba leo tutakaa hapa Dar es Salaam, tutafanya mambo yetu na tutapata matokeo. Lakini tukiamua kufanya vitu either kutoka nje ya mkoa na kukutana na watu members wetu, kukutana na wanafunzi wapya, impact their life na kubadilisha tu maisha yao kwa namna moja ama nyingine, kwanza tutapata advantage ya kukutana na watu wengine na kupata exposure ya kuona namna gani ambavyo vitu vingine vinafanyika. Hata vile ambavyo tunataka kuvifanya vya kwetu, tutapata namna nzuri ya kuvifanya. Hiyo ni tu nimekuonyesha mfano tu mzuri wa namna sisi ambavyo tumefikiria nje ya box. Tungekuwa na uwezo wa kufikiria na kuamua kama watu wengine wanasema, ah, nyinyi mnafanya tu kwa sababu ni training. Kwani tulishindwa kusema kwamba online training hapa Dar es Salaam tutafanya and we just want to do this and this and this and this? Tungefanya online training na at the end of the day tungekutana tu na tunge impact maisha ya baadhi ya watu wachache, lakini tumefikiria nje ya box na kuona namna gani ambavyo we can impact people's life while our life is impacted, whether tunaumia au hatuumii. Sasa hii story nilikuonyesha kuhusu Let's Impact Million Tour au mfano nilikuonyesha kuhusu Let's Impact Million Tour ni mfano mmoja tu ambao unakuonyesha kwamba sisi, wewe mwenyewe ni shahidi, unaona kabisa jinsi gani ambavyo tunafanya vitu vyetu kwa bidii, tunafanya vitu vyetu kwa kufikiria sana, tunafanya vitu vyetu kwa hamna siku umeona tumefanya vitu kwa kurelax. Ni namna gani unaona jinsi gani ambavyo regardless tunafanya vitu ambavyo sisi tunafikiria sio lile box ambalo mimi hata leo hii ukimpelekea, ukimfuata mama yangu au baba yangu ukamuuliza mwanao anafanya exactly biashara gani, sidhani kama atakuwa na lugha nzuri ya kukueleza, kwa sababu anaona tu Anafanya trading huko tu online, ana trading vitu vyake. Sio biashara ambayo let's say mzazi au watu wengi wanaelewa, lakini ni kitu ambacho nimeamua kukifanya, na at the end of the day sasa hivi wanakubaliana na mimi kwamba ninachokifanya kina make sense kwa sababu kimeshanipa matokeo na wanaona. Kwa hiyo wewe hicho kitu ambacho unaona kabisa haki make sense mbele za watu wengine, lakini una uhakika kabisa in 2 years time, 3 years time kita make sense kwenye maisha yako. Do it right now, because if you want to be understood by the community, if you want to be understood by everyone, trust me, in no time wewe and those everyone will be in crying. Na at the end of the day, it's your life, ni maisha yako, ni maisha yako kabisa. Yani it's not like kuna mtu mwingine ambaye atapata kitu kwenye wewe ukifanya vitu kwenye namna yako. So this is what I wanted to share with you, na una uhakika umepata kitu ambacho kina make sense, kita impact maisha yako na kitakupa matokeo tofauti. So make sure you are making things in your right way. Make sure you're making things in your right way. Naona Amrizali, niko mbali na nyie au mko karibu? Mariki, naona wameniacha mbali sana kwa sababu nilikuwa na shoot video. Ngoja nichangamke niwakute. See you next time guys, na uhakika kwenye hii safari tutaongea vitu vingi, yani na vitu vingi ambavyo nilikuwa kila siku natamani kwamba nitapata wasaa gani wa kushare. So hii safari imekuja ni wasaa ambao I can share a lot of stuff. I can share like kama hivi tunaweza tukapiga story mbili tatu, kwa sababu hapa kidogo barabara utulivu na focus tu na barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo on the way ya hizi 3000 kilometers, trust me, tutapata video nyingi sana za kujifunza. Thank you so much and see you next time.
Ya, ni moja changamoto za barabarani. Siku yetu ilikuwa vizuri sana, lakini kulikuwa na changamoto kidogo. Gari imepata pancha. Gari imepata pancha. Tunaangalia kidogo hapo.
Ukikaa ndani bwana, huwezi kuona changamoto ambazo ziko barabarani. Tumezoea Dar es Salaam tunazunguka, unatoka nyumbani, unaenda gym, unatoka gym nyumbani, unaenda unatoka Mwanza. Yaani unazunguka tu pale pale, ila hii safari is an adventure. Sasa hivi tumepata changamoto ya tairi. Tairi la Mariki hapa tumepiga moja kati ya mashimo pale. Tumebakisha kilomita 60 tu kufika. Hivi ni 60 au ngapi?
Almost ni kama yo 60 69.
Tuko hapa panaitwa Mabuki Mwanza.
Hapa ni Mabuki.
I mean Mabuki Mwanza. Kwa hiyo tumebakisha kipande kidogo sana kati ya kilomita 1000 na tulizozikatiza. Tumepata changamoto ya tairi hapa. Mariki, I mean Amrisali walishatangulia mbele, kwa hiyo I'm pretty sure wao wamefika kwa ajili ya kuorganize mambo ya malazi na vitu kama hivyo. Kikweli it's an adventure. It's an adventure na all this at some point don't even worth money because hata hivi vyuma vya moto ambavyo tunaviweka kwenye hizi changamoto, it's costful. Wenyewe watu wa magari mnajua. Yaani changamoto kufanya safari kama hivi mpaka tumalize safari nzima, mimi nimepiga mahesabu ni kilomita 3600. Kwa hiyo kufanya safari kama hivi alafu service yake tu sio ya kitoto. So we do this because we want to impact your life. We want to impact millions. We want to make sure that someone out here doesn't have a reason why hajaanza masuala ya trading, why hajajifunza trading, why hajapata knowledge about trading. So this is how we are going to do it now. Regardless, hata kama tutafika Mwanza saa 9 usiku, we have full day tomorrow, free one. So we make sure that Jumamosi meet up, we're showing up and we're showing up very good na we impact people's life. Darasa jioni Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Make sure that you get something that you will never forget.
Ah, umeona umekata?
So in the meantime, mimi nimefikiria tu tupige story mbili tatu. That means huku na penyewe umeme umekatika. Leo ukisikia compressor itajazaje hapo umeme umekatika? Mimi na ya kwangu kwenye gari. Anyways, tutatumia za kwetu. Lakini ukisikia siku ya kufanya nini, mimi tuteleza. Ndio leo. Anyways, hii adventure hii na enjoy sana. Na enjoy sana. Bado mpera mpera ambao tumekutana nao njiani, tumekimbizana huko, na yenyewe sio wa kitoto.
Mpaka kufika hapa sasa hivi cause tumekuwa tukienda tunasimama simama. Like tukijisikia oh guys tukutane sehemu fulani tusimame. Tumesimama kama mara 4. Tumesimama wapi? Tumetoka Dodoma, tumesimama Manyoni, tumesimama wapi pale?
Tumesimama tukasimama ya
Baada ya Manyoni tumesimama wapi?
pale ni Nzega, nadhani Nzega.
Nzega tumesimama.
Nzega tukasimama, and then kituo cha mwisho tumesimama Shinyanga pale.
Shinyanga tumesimama, tumekaa zaidi ya saa nzima. So ndio maana tunatumia muda mrefu hivi, but huo muda tuna compensate huko barabarani.
Sema ninachoshukuru Shinyanga, tumesimama pia tukapata maji.
Shinyanga tumesimama tukatia
Ya kwa sidhani kama wewe unahisi njaa. Ah, basi.
mna sisi njaa. Yani hapa nipo full. Tuangalie imefinya wapi. Haya magari hayajali. Njoo tuangalie imefinya wapi hapa.
Yaani hapa jomba.
Kudadeki.
Ya tairi hamna.
Hapa tunatoboa.
Hamna. Yaani hapo yani hii ni
Hapa ni swala tairi.
Una spare?
Sina spare.
Pia aliyoko kule mjini. Kuna gari nyingine anasafiri anaenda kurudi.
Kaka.
Au anaenda nayo tairi moja.
Hapa hatutoboi hapa guys. Hii tairi haizibiki.
Na ngoja tujaribu kuongea na tujaribu kuna niko kupeana mawazo hapa.
Tairi haizibiki.
Nini itakuwaje? Maana
Yaani hapa spare tairi mjini au nini yani?
kama atapatikana mtu akuleta kule, kama hizi tairi sasa zinakuwa ni noma. Maliki,
Najiuliza. Wewe unapenzika we Mariki?
njoo discuss kidogo. Sikia, brother anasema kwamba kupata spare tire hapa changamoto mpaka mjini.
Imechanika, yani imepiga shimo. Alafu imechanika vibaya.
Lakini sasa hii pia tundu lake ni kubwa sana. Ina tundu kubwa kinoma. Anasema nitakuwa ni jao.
Kwa hiyo nikuachie tu gari unipe hela eti. Alafu kama tairi imeharibika tufikie hiyo level, kila pancha unaenda showroom.
Sisi tunafanyaje hapa?
Hii kuzibika ingezibika lakini tundu lake
Ndio tuna force hapa spare hapa hamna, wanasema spare ni mjini.
Kwa hiyo hapa inabidi tufanyeje?
yaani hapo cha kukusaidia ndugu zangu bado tupate tairi.
Alafu tairi nimeacha mjengoni.
Diesel. Da, sasa hivi tungekuwa mbali sasa hivi.
Kaka, ngoja shafi. Ulikuwa unanipigia hapa, nilikuwa naongea na mtu. Tairi imenibaskia.
Da.
So nianze na kukwambia.
Yaani hapa subiria nijaribu kuongea na huyo dogo labda. Zini yeye mdogo mdogo.
Si unajua ni Moshi Arusha. Umesikia cheleo? Shika na hivi, rudishia vitu, funga gari, si ndio? Twende funga gari. Hapa naona kazi ya kuziba pancha imekuwa ndefu. Na it seems like tairi haliwezi kuzibika. Tunaangalia mechanism ya kutoa tairi. Tunaangalia mechanism ya kutoa tairi Mwanza tuje tufunge hapa, though it's very complicated, lakini pia tunaangalia mechanism ya kuliziba tuone inakuwaje. In the meantime, umeona pool table pale, ngoja niende na Mariki kama kawaida nikamnyosha. Mariki, saa 6:04. Hapa ndo tumepata solution ya spare tire. Spare tire imebidi itoke Mwanza, brothers hapa wametuletea na tunafunga. Then tuende na hii tairi Mwanza tutafute tuone safari hapo mbele inaendeleaje. Of course tumeshachoka na safari bado ni ndefu. So I'm pretty sure tukifika Mwanza tutapumzika, kesho tutaona nini ambacho kinaendelea. Ila sasa ndo tumepata solution. Saa 6:04 toka saa 1 ile ambayo tulipata changamoto. Jana tulifika usiku sana, so it was very very hard to update you guys nini kimeendelea, na watu walichoka sana, walichoka. So tulivyopata ile changamoto, tulivyoweza kuisolve baada ya kupata tairi na vitu kama hivyo, tuliwahi kufika Mwanza, lakini kuwahi kwetu sio kuwahi, kuwahi hapana, ilikuwa kama ni saa 8 saa 9 if I'm not mistaken. So tulienda direct kulala, na I wished, nilikuwa na matamanio yangu ni kwamba ningekupa updates tumefikia wapi na kuaje, lakini I did not get time yesterday. So leo I want to give a house tour wapi tumefikia. Actually ni villas ambazo tumechukua kama mbili, so I'll just go get you through this one and then utaona ni wapi kama team tumefikia, so you get a picture of how is it like to do a tour. So this is where we'll be living for like
Oh, I don't know, 5 days here in Mwanza. I have two villas, this and the second one. Huku watakaa kama watu wawili if I'm not mistaken, watu watatu. This is the living room. Actually it's very spacious na I love the fact that hata ukiamua kuliangusha hapa kwenye kochi unaliangusha. This is the sitting room. Mi wanaofanyaga hizi house tour vizuri ni watu wa real estate. Me, I'm not a real estate guys. Mimi ni trader tu, lakini najaribu kuupdate wapi tunaishi na mazingira gani. So this is the dining table. Nikikosea mnaniambia. Huku ndo jiko. Sidhani kama kutakuwa kuna mtu ambaye atakuwa na idea ya kupika. Actually it's nice one. Hizi villa zimekaa vizuri sana. Zimekaa vizuri, wamejaribu kuzipangilia fresh because they're very spacious na mipangilio yake imekaa poa. There's one which is like for two people, if you're a couple maybe. The house is quite big. Kuna baadhi ya mizigo tumeshaleta huku. So this is the bedroom, which will be like staying one person. Kuna balcony nzuri sana. I want to go there actually. So this is the living room, the washroom. Au mnataka muone mpaka washroom? So this is the second room. It's actually nice. I don't know where are they switching on the lights. Ah, ni hapa. They're actually very nice. These ones. Kwa huu uchovu nikiona kitanda kama hivi natamani seriously nilale, lakini yet we have a meetup tomorrow to prepare for. We have a class at evening, muda ya jioni, so bado mchaka mchaka ni mwingi. Sasa hivi tunaelekea kukagua eneo la meetup, ku set up vitu, then after there we go to the gym. Then after going to the gym we'll just sit and relax for some time, chill up, prepare some materials for tomorrow. How is it going to be like? Of course tumeshaandaa, ni just finals. Then kesho asubuhi tutakutana kwenye meetup. Thank you guys.
Safari ya kuja ya Mwanza, cha kwanza tuliweka kwamba iwe ya kwanza kabisa, kwa sababu tunaamini kwenye ule msemo wa eat that frog, kwamba tuchague taski moja ambayo ni taski kubwa zaidi ndio tuifanye mapema wakati bado tuko na very high energy, alafu zile taski nyepesi tuzimalizie mbeleni. Lakini at the same time ilikuwa mpaka tumewaza kwamba au tufanye option ya ndege, kwamba tuje na ndege few hours tumeshafika, tunafanya community meetup yetu, tunafanya physical training, alafu tunaondoka. Lakini tatizo ni kwamba we wanted to experience hii safari step by step na sio muda mfupi tu mtu umefika. Na swala la kuexperience safari step by step, unajua miaka mtu unakaa kwenye screen, ukitoka kwenye screen umeenda gym Mikocheni, ukitoka Mikocheni umeenda kutembelea biashara zako mjini hapo hapo. Yaani haupati hata muda wa kusema kwamba utapata muda mrefu wa kukaa barabarani, muda mrefu wa kubadilisha mazingira. Kuna wakati natokaga hata ile weekend naenda labda road trip Bagamoyo, Kibaha, wapi, lakini huwa naona still it is not enough. Huwezi amini, mi tangu nimenunua hii gari sijawahi siku kusema okay, leo naweka sport mode, leo naweka sport mode natembea kilomita 500, sijawahi. Au natembea kilomita 1000, sijawahi. Kwa hiyo nataka tupate hiyo experience, alafu tuone na mazingira mengine kwamba mambo yanakuwaje. Yani mtu ukasema let me change trading environment kwa muda labda wa miezi miwili au wa mwezi mmoja wa siku 20 plus, tuone mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo we wanted that experience. Na to be honest ni kwamba kitu nilichokuwa na kipicture ni tofauti kidogo na kitu ambacho kimetokea. Nilichokuwa na picture mimi ni kwamba tutachoka, lakini kwa kuwa tunataka tu experience, let's do it. Nilikuwa na picture kwamba itakuwa ni very heavy, Yaani huwezi amini tuna magari kadhaa tu, lakini tunataka tuongeze mpaka madereva pamoja kwamba tuko 9. Umeona? Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kupicture ule ukubwa wa safari kwamba inaenda kuwa noma, yani itaenda kuwa ngumu. Hatujawahi kudrive huu umbali mrefu sana, wachache tu kati yetu wana experience. Ila cha kushangaza safari imekuwa very enjoyable. Yani enjoyable kiasi kwamba sasa hivi tunataka tutoke Mwanza baada ya hizi siku mbili tatu twende Mbeya, ila hatuogopi kabisa, yani pamoja na kwamba Mbeya inaweza kuwa safari ndefu kuliko ambayo tumeifanya, kwa sababu yani imekuwa very enjoyable. Yani kwa tunajua tutapokezana madereva, yani kila mtu ataendesha hapa, atachoka, ataendesha, atachoka, lakini inakuwa very different. Yani mtu anajikuta yani anataka tu aendelee kuendesha, an experience ile, okay, kumbe gari sitendeagi haki kuendesha kwenye foleni da. Mtu anaona kusema okay, kumbe nakaa kwenye skrini miezi 6 sijatoka hata nje ya mkoa, nakuwa na misi vitu vingi sana. Ile the situation kwamba mnasimama sehemu mnaanza kuangalia trades, okay, ulichukua trade hii inaendaje, hii ulichukua sababu gani? Sehemu nyingine unakuta mtu unataka urefresh, labda uangalie imefikia wapi, labda nisije kutake break even, alafu unakuta network hamna. Yani hizo experience ni kitu ambacho kama mtu hajawahi kufanya inaweza ikawa ni ngumu sana kunielewa. Of course, kitu kingine ambacho kime tu drive sana tufanye kitu kama hiki ni kwamba from the beginning tunajua hata kama itakuwa ni ngumu, of course imeshakuwa nyepesi, lakini hata kama ingekuwa ni ngumu, still tunataka kufanya vitu ambavyo kiuhalisia ni vitu vigumu, kwa sababu advantage ya kufanya vitu vigumu ni kwamba ni rahisi kuacha legacy. Ila kama wewe unatizamia kufanya kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya, yani there is no way hicho kitu unachokifanya kitakuwa respected. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi ni kitu kitachukua miaka mingi sana mpaka mtu mwingine aweze kuja kufanya. Na ndio maana miaka yote hamna mtu ambaye amewahi kuthubutu kufanya. Nasema kuthubutu kwa sababu kufikiria ni watu wengi sana wanafikiria. Yaani kama swala ni kufikiria, najua sisi sio watu wa kwanza kufikiria kufanya kitu kama hiki, kwamba let's park our cars and twende mkoani for 20 days, 22 days and more kwa ajili ya kuimpact millions. Kama watu wengi tu wamefikiria, lakini hiyo courage ya kusema kwamba okay, ngoja nifanye, ndio sasa tunakuja kuonyesha watu kwamba wewe unafikiria, sisi tunafanya. Na hata hivyo vitu vingine ambavyo probably unavifikiria uvifanyi, utakuja kuona sisi tunavifanya pia. Kwa it is a good experience kiasi kwamba kuna vitu vingine I can't even explain. And it is funny, funny tofauti na vile ambavyo kila mmoja wetu alikuwa ana picture. Hapa sasa hivi tumetoka, tumefika jana usiku. Kwanza safari imeanzia Dar es Salaam, tumeenda mpaka Dodoma. Tukaona kabisa kwamba tunaweza tukaendelea kwenda na safari, lakini let's take time, tusijichoshe, tupumzike Dodoma. Kwa hiyo tumelala Dodoma. Tumetoka Dodoma, tumefika tumetoka Dodoma tumefika Mwanza. Tumefika Mwanza tena tumepumzika. Sasa hivi tumesema okay, kesho ndo community meetup, kesho ndo training. Ngoja tuende tukakague venue ambazo ni kwa ajili ya training na venue kwa ajili ya our community meetup. Tuweze kuona zitakuwa vipi, tuweze kuona tunataka arrangement gani, na tuweze kuandaa na kufanya the best experience possible kwa members wetu, sababu hamna kitu ambacho tunakivalue kama experience. Kuna hizi experience nyingine zote ambazo tumeshazipata sisi, lakini tunaangalia sasa kwamba tumeshapata experience kubwa njiani, tumeenjoy, na huku nako tunataka tufanye members wetu pia wapate experience even more than that, yani sababu ingekuwa sio wao probably tusinge amua kwamba okay, tuanzishe safari twende Mwanza, tukifika mna kitu tunakifanya tunageuza. Hapana, lakini kwa sababu tuna watu tukaona twende tukakutane na watu, tubadilishane mawazo, watu wapya, kwa we value the experience. Na kwenye swala la experience in terms of contents na vitu ambavyo tunataka tudeliver kwa members wetu tayari tumeshaviandaa, yani A to Z.
Kwamba tunataka members wetu wapate hiki na hiki na hiki ambacho tunajua kitawafikisha kwenye goals zao, na kuna vitu kiukweli kuvideliver online ni ngumu sana. Kwa mfano kama connection, kukutana na watu online, kupata that deep connection ni ngumu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba experience hii, pamoja kwamba tumeshaiandaa sana huku kwenye vitu vya kudeliver kwa members wetu ambao vitawamove kwenye step waliokuwepo kwenda kwenye step nyingine, ila tunataka pia hata ile experience ya mazingira, experience ya system nzuri ya kuweza kunetwork, experience ya system ya kujifunza, experience ya system ya wao kuweza kupata ile experience ambayo sisi tunayo, tunataka tuifanyie transferring kwao, yani tunataka tuifanyie kuwahamishia hiyo experience, wataipata vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tutenge muda tuweze kupitia maeneo tofauti tofauti ambayo tayari ilikuwa kwenye list yetu, tukague, na baada ya kukagua tuchague sehemu ambayo ni the best experience, na members wetu tutapata the best experience bila kuangalia factor nyingine yoyote ile, but experience.